Assalamu alaikum, mambo zenu, habari zenu za asubuhi. Kwa majina naitwa Rukia Laltia, kwa wasionijua. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, please usahau kusubscribe ili usipitwe na video zangu kila ninapo blog. Na ikiwa ni OG jamani, usikose kushare na kulike video zangu. Ukilike video zangu inakuza ukuaji wa channel yangu. Katika video yetu ya leo itakuwa ni vlog ya daily routine, vipi nakuwa na spend siku yangu. Yaani hii vlog jamani ni vlog ya uvivu. Hii ni moja kwa moja. Kitu cha kwanza nitafanya, nita stretch mwili wangu, alafu nikishamaliza nifungue madirisha ili room yangu iweze kupata fresh air. Alafu nitatandika kitanda changu, nielekee bathroom. Nikishaelekea bathroom nipige mswaki, ninawe uso, nikaushe, alafu nielekee sebuleni. Sebuleni nitafanya hivyo hivyo, nifungue madirisha, pazia, nifungue madirisha niweze kupata fresh air, alafu sasa nielekee jikoni wakati wa mlo. Kwa siku ya leo jamani, nitafanya smoothie ya ndizi na peanuts pamoja na tende na maziwa. Nitaweka ndizi, peanuts, tende, maziwa katika blender, nisage, na baada ya dakika moja mbili smoothie yangu ya ndizi iko tayari. Jamani, kwa wanaotaka kuwa wanene, hii smoothie jamani inanenepesha. Saa ingine unakuwa nakula mkate, maandazi ama nakula oats, lakini siku ya leo ilikuwa ni uvivu tu. Nikishamaliza hapo, ninywe hapo, niweze pia kufikiria kitu ambacho nitakachofanya next. Nikishamaliza nioshe vyombo, alafu pia alikuwa nimetoa samaki jana usiku. Saa hizi ni wakati wa kutayarisha samaki wangu. Ni samaki wa tilapia. Kwa matayarisho ya samaki ama spices ambazo nitakazotumia ni kitunguu saumu, tangawizi, uzile, yani bizari nyembamba. Nitaweka na pilipili ya habanero, ndimu pamoja na manjano, kisha nitaweka katika blender nisage na mchanganyiko wangu uko tayari. Nitachukua samaki wangu, nitamtoa hayo miba miba, alafu nimkoshe vizuri, nimfute na kwa kutumia hiyo toilet, yani ati toilet paper jamani, serviette. Alafu kisha nitamkata kiasi, niweke spices, yani hizi spices zinogee vizuri. Kisha nimweke katika bakuli, nimfunike, nimweke katika friji ili apate kumarinate. Yaani sijui ni mimi peke yangu ama pia kuna watu wengine. Mimi ni mlaji mzuri wa samaki, napenda sana samaki, lakini vumba la samaki ama kumtengeneza huwa sipendi kabisa. So nikishamaliza hapa, yani nitaosha sehemu hii karibu mara tatu. Nitaosha kwanza na maji, niende tena mara pili na maji, alafu nichukue detergent, yani ile harufu nataka itoke kabisa. Nikishamaliza nioshe vyombo ambavyo nimetumia na ile blender ambayo nimetumia niweke detergent, alafu nisafishe vizuri sinki yangu. Alafu nikishaendelea hapo nifute jiko zima, maana sitaki ile harufu itoke kabisa, mpaka ikiwa ni sehemu ya chini pia imeanguka nisafishe. Hivi ndivyo nataka jiko langu liwe, yani limeremete, yani hakuna harufu, hivyo nataka iwe. Nikishamaliza hapa nipige uva. Uva mimi nakuwa napiga kila siku, sio mchana sio usiku. Ikiwa hata nimeenda skuli usiku nitapiga uva, yani nakuwa na ile baridi ya pisi, sitaki vumbi katika nyumba yangu. Haya, nipige nyumba nzima hapo kama unavyoona. Nikishamaliza sasa ndo niende bathroom nikaoge. Jamani, eti sisi ni watu wa East Africa, tena watu wa pwani. Yani watu wa pwani tumezoea kuvaa madera. Yani nimekaa uzunguni miaka 10, lakini culture yangu ya madera lazima nivae dera. Yani nikiwa nyumbani niko comfortable tu kuvaa dera langu. Alafu na hizi products zetu zangu zote hizi zinaingia kwenye mwili. Yani nataka ninukie vizuri 24/7. Nyumba itakati na mimi mwenyewe nataka niwe msafi nanukia vizuri. Nende bathroom hapo nikaoge, na nikiingia bathroom mimi jamani, mimi nitakaa bathroom mpaka nimeamua na mamangu siku moja utakuja kupigwa kibao, sijui na shetani anambia hizo nini maneno ya Kiswahili. Nikishamaliza kuoga hapo nije nitayarishe, nipake deodorant zangu, body spray zangu, nipake mafuta ya mwili mzima na kuna mengine mafuta ya uso, alafu nipake miski zangu na maperfume. Nikitoka hapo mwenyewe nanukia vizuri, mwenyewe ni msafi. Nikishamaliza hapo nipige perfume kila pahali hapo kwenye hallway, mtu akishaingia nipige kwenye maua, nipige kwenye bathroom, nipige kwenye choo, yani nyumba inukie vizuri. Hapa tayari ishaingia saa 7, saa 7 niandae chakula cha mchana. Chakula leo cha mchana nitatengeneza chicken burger. Kwa watu jamani wanaonijua jamani, nime gain weight, Kwa ajili ya stress. Mimi ikiwa niko na stress jamani, nita gain weight. Alafu pia niko na thyroids, so ndo maana pia nime gain weight, lakini niko katika diet yangu. Leo burger jamani, yani msinijudge. Yani leo ni siku ya uvivu yani, sio kila siku nakula burger. Ndio maana nimewambia yani hii vlog ni vlog ya uvivu. Nikishamaliza hapo, sipendi nyumba yangu inukie chakula. Nitaweka perfume. Hii perfume inakuwa ina harufu ya udi na vanilla, yani inanukia vizuri. Kwa watu ambao wako Belgium ama ni yani Brussels ama ni Antwerp, unaweza kuipata huko, yani inanukia vizuri. Nikishamaliza hapo niweke diffuser. Hii diffuser niweke kama masaa 6 kwa sababu ya joto. Pia diffuser inasaidia yani ile kufanya environment ikuwe kama freezer freezer, sijui nikwambie, yani ubaridi baridi fulani, na pia wewe nyumba yako pia inanukia vizuri. Nikishamaliza nimwagilie maji si siku zote, nimwagilie maji plants za ndani ya nyumba, alafu jioni nakuwa namwagilia maji plants za nje. Alafu hapa niandae ice coffee. Jamani, mimi napenda ice coffee. Kama kwa recipe ya ice coffee iko tayari katika channel yangu. Ice coffee tunahitaji tu kahawa, sukari, maji kidogo, unasaga kiasi, unaweka madongi yako pamoja na maziwa, na hapa niko na fresh ice coffee. Haya, mimi Rukia niende nikajikalia sitting room. Nikaa sitting room napenda kuangalia movie ama huwa ni edit ama ikiwa ni siku za school wanafanya mambo ya school, lakini tuko holiday. So hii ni time tu ya kuongea na mamangu na ndugu zangu. Yaani mimi naweza kuongea na mamangu kwa siku mara tatu. Yaani mimi, ndugu zangu na mamangu tunaongea kila siku. Haya, mimi hapo nijiburudishe na ice coffee na mabuyu yangu na achari ambao jamani wako Europe, mimi natengeza mabuyu na achari jamani. Yani mimi ni mfanyabiashara, mimi napenda biashara ndogo ndogo hizi.
Okay, chalo, chalo, chalo. Continue. Just tell me something.
Haya, hapo shafika dhuhri, ni swali salatu dhuhri, alafu nitoke kiasi nende chemist.
What changed?
Kiupande wa kuangalia mambo ya mailbox, yani katika box yangu napenda niangalie kila baada ya siku 2, niangalie kama nimepata barua ama nimepata receipt yoyote, yani ama kitu chochote, yani baada ya siku 2 lazima iwe nakuwa naangalia mailbox yangu. Nielekee chemist hapo nikanunue dawa kwa nyumba yangu. Mpaka chemist sio mbali, yani mimi niko katika neighborhood nzuri, basi ziko hapo supermarket, yani niko close na kila kitu, yani huu mtaa huu, nyumba hii ambayo nimepata, yani niko katika sehemu nzuri. Nikishanunua dawa zangu nielekee nyumbani. Nikifika nyumbani nijipatie shughuli nyingine ya mambo ya plant. Kama nilivyosema jamani, napenda mimi plant, mambo ya plant napenda sana. Sasa huu ni mti wa olive umeshakuwa na pia olive pia zimeanza kutoka, so imebidi nibadilishe olive niweke katika pot kubwa. Sasa mwenyewe alikuwa anaenda kununua pot, jirani yangu maskini akaniona akaniambia, "No, no, no, Rukia usinunue, niko na pot nyingi." Mwenyewe jirani yangu hapo akanipatia pot hapo, ikawa nimebadilisha pot yangu ya olive nikaweka kwenye hii pot kubwa. Nikishamaliza hapo nimwagilie maji plants zangu zote, alafu niingie nifanye usafi, maana kesho, yani siku ya pili, ni siku ya watu kuja kuchukua matakataka. Huku Europe watu wanakuja kuchukua takataka kama kwa wiki ama baada ya 2 weeks. Huku kwetu ni baada ya 2 weeks. Sasa kesho ni siku ya watu kuja kuchukua takataka. So kabla sijatoa takataka, yani nikishatoa takataka nikibadilisha mfuko, lazima niweke hii product ndo takataka zangu zisipate kunukia vizuri. Hii ni product iko na kama na limau limau ndimu ndimu hivi, yani ukiweka takataka zako hazinuki. Sasa huku Europe, yani it's better, ni kuzuri kuliko Afrika. Tunakuwa tunafanya recycle na vitu vinakuwa viko organized. Plastiki chupa chupa zinakaa kwenye mfuko wa blue. Takataka zote hizi kama vyakula manini weka kwenye mfuko mwingine, alafu tuweka kwenye pipa kubwa hili hapa. Yani hizi ni takataka. Alafu mambo ya makaratasi, maboksi tunaweka kwenye box. Yani inakuwa ni hivyo. Yani kila kitu kinakuwa kiko organized. Nikishamaliza mimi hapo nitoe kila kitu nje. Yani kama unavyoona hivi watu washaanza kutoa mininio zao. Mimi nimetoa kama saa 12, saa 12. Watu wengine wanapenda kutoa usiku, wengine ni alfajiri. Haya, wakati kanaingia ndani, jirani yangu mwenyewe akaniona, anajua napenda mimea. Akaniambia, "Rukia, niko na mimea mingine miwili." Huwa mwenyewe anapanda mwenyewe, akanipatia huu mmea wa Chinese plant na huu mwingine nafikiri ni snake plant. Kwa wanaojua mimea, haya jamani, hayo ndio mimea ya Chinese money plants. Yani wanasema huu mmea unaleta luck katika nyumba yako, unapata pesa. Yani iko na Yaani kila mmea ukiwa katika nyumba inakuwa lazima ujue faida yake kuwa katika nyumba. Si ujiwekee mimea kumbe jamani mwajiletea majini katika nyumba. Naweka plant zangu sehemu ambayo mwenyewe nataka zikae hapo. Nikishamaliza hapa ikawa imefika jioni jioni saa 12, saa hizi ni wakati wa kutayarisha chakula cha jioni. Kama nilivyosema jamani, niko katika diet mwenyewe. Samaki wangu sitaki nimfry mwenyewe, niko kwenye diet, nikamweka kwenye air fryer. Air fryer anaingia kwa dakika 25 30, samaki wangu yuko tayari, na huku mwenyewe nafanya na plantain yani. Yani hii combo inakuwa ni hatari. Unakula samaki ambao amekolea viungo vizuri. Yani huu samaki alikuwa mtamu, nikaweka na pilipili na plantain zangu hapo. We Rukia, nilikula, nilijiramba vidole. Yani mimi nataka kuanza diet lakini kupenda kula, kunikome napenda kula. Hapo mwenyewe ikaa najiburudisha hapo na juisi yangu ya raspberry hapa. Samaki alikuwa mkubwa jamani, kwa uroho mwingi sikumaliza samaki wote. Samaki mwingine nikamweka. Haya, nikishamaliza hapo nifukize. Sipendi chakula, yani sipendi harufu ya chakula. Nitaweka hapo uji wangu niongeze na ubani, yani ubani inakata ile harufu ya samaki. Ikiwa katika nyumba yako inukie vizuri, chakula kitoe kichukua udi na ubani uchanganye. Afu na like, yani nyumba itakuwa inanukia mashallah mashallah. Haya, nikishamaliza hapo naenda nikaswali salatul asri. Asri inakuwa huku kwetu ni saa 12. Haya, nikishamaliza kuswali nile dawa zangu za thyroids hapo, niende nikakae sebuleni. Sebuleni hapa shafika jioni niongee tena na mamangu, na huku naangalia movie. Yani nawaambia mimi na mamangu na ndugu zangu, yani tukae hapo tuongee ya nyumbani, yani udaku astaghfirullah, yani mambo yetu wenye si udaku tu peke yake, yani si unajua mambo za wanawake. Huku kwetu uzunguni, huku Belgium hasa Ujerumani, France, tunakuwa na misimu mitatu. Sasa giza huwa linaingia kuchelewa, saa 3:30, saa 4 ndo giza linaanza kuingia. Nifunge mapazia yangu, nifunge madirisha, haya niashe na lights zangu. Nakuwa na lights zile za bright na zile lights za dim dim. Yani mi kwetu mi naitwa pambe, mi napenda mambo ya kupamba nyumba, napenda coziness. Yani mimi mambo na kupamba nyumba, you count me in. Haya, kunieke hapo mambo ya romantic, nataka nyumba yangu iwe cozy. Yani nikikaa mwenyewe, yani ndio maana sipendi kukaa, yani sipendi kutoka katika nyumba. Yani nishazoea kukaa nyumbani, yani mimi naweza kukaa peke yangu. Alafu kuzunguni sipendi urafiki. Urafiki kuzunguni yani inakuwa ni mambo ya competition, wivu, wewe una hivi, wewe yani sipendi, yani urafiki huku mimi nilisema no. Niko na rafiki mmoja huyu Mgana, huyo peke yake. Yani watu wa nyumbani hasu, hapana, yani nimesema no, nimejikata kabisa mambo ya ushosti shosti, sitaki kabisa. Nikae hapo saizi ni time ya movie time mwenyewe. Kama unavyoona hapo nishaweka room yani nyumba yangu ikiwe cozy hivi, yani raha hadi mpaka Mungu ananiambia wewe Rukia uwe uchoke ukapika, na mimi nishazoea. Mambo ya mamangu, jamani, kama kwanza ni uchawi ndio huo. Nimwambia hebu niache na mimi nishajizoelea. Haya, kwa sababu na mimi nina damu ya ki East Africa, mimi na chai jamani, napenda chai. Nakuwa nachukua hizi chai zangu Kenya, niweke maziwa, chai yangu hapo na sukari, niweke katika microwave dakika 2.5, niko na chai yangu hapa moto, nijibambisha, ni enjoy hapa na biskuti zangu za kutoka Ghana. Hizi biskuti hatari, biskuti tamu zimekolea maziwa alafu ziko crunchy hapo. Haya, na huku mwenyewe na enjoy kuangalia hizi pop balloon. Unajua kuna hizi pop balloon watu wanawake mwanaume kutafuta wachumba. Sasa mimi napenda kuangalia hizi za Nigeria sana sana na ya Amerika hivi. Jamani, hope mmeenjoy vlog yangu ya uvivu. Ikiwa mmeenjoy, msikose kulike mkilike video zangu, inakuza ukuaji wa channel yangu, na msikose kusubscribe na kunifollow pia katika social media zangu zote. Kote natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.